FM.
Moja kwa moja ndani ya Hali Ilivyo, msikilizaji, kwenye kliniki ni naye kijana mmoja hapa ambaye anataka kusaidika katika hali ilivyo. Halo,
Yes, Alex.
habari ya leo ndugu, unaitwa nani ndugu yangu?
Nzuri baba. Naitwa Timothy.
Timothy, asante sana, karibu kwenye kliniki yetu ya Hali Ilivyo.
Yes.
Shida iko wapi ndugu yangu?
Shida iko hapa Alex.
Ndio.
Naishi hapa Kawangware,
Okay.
Aha.
area za Kadina.
Okay.
Aha.
Lakini kuna pastor anaitwa Ben.
Pastor anaitwa Ben.
Ya, amefungua kanisa.
Mm.
Okay.
Kanisa iko hapa Kangemi.
Okay.
Mhm.
Ametuhubiria injili tukakubali na tukaenda pale na bibi yangu.
Okay.
Tukaanza kushiriki pale, bibi yangu akawa mkubwa wa uimbaji.
Aha, worship leader.
Yes, lakini sasa kitu ambacho kimekuja kunishangaza Alex, ni ile bibi ameenda kwake juzi, wamekuwa na birthday ya mtoto wa pasta
Ndio. Okay.
na wakafanya birthday, bibi ya pasta akatoka kidogo, bibi yangu akabaki hapo, pasta akamwambia amsaidie kidogo kuogesha watoto kwa sababu bibi yake ameenda.
Okay.
Akaanza kusaidia, akamsaidia. Bahati mbaya akaanza kushika bibi yangu, akashika bibi yangu kiuno anampeleka mpaka kwa nini yake, sehemu yake ya siri.
Kwa bedroom. Ehe.
Sasa mali ilifika, akaanza kupiga bibi yangu simu akimtongoza, anamwambia anampenda, anataka ampeko vitu zake ashike, aende waende funga, ilikuwa wapange waende funga leo wawili ili amshikeshike vitu zake aone uzito yake. Juzi akaita bibi yangu akaenda pale kesha practice nyimbo za kuimba Jumapili ambayo ilisha jana.
Ndio.
Akaanza kumwambia kwamba anamsindikiza, kumsindikiza ikawa bibi huyu pia akaanza kumsindikiza, anamwambia ampigie simu ampe kiss, anataka kumpiga kiss.
Ah.
Sasa uzuri ni kwamba bibi yangu naye simu yake alikuwa ameiseti na record.
Ehe.
Ikaanza kurekodi ile mambo yao, pastor anamwambia, ikarekodi yote akaniletea.
Okay.
Sasa Alex, bibi yangu walikuwa wamepanga, pastor anamwambia, anampigia simu anamwambia angalia kama huyo Timothy hayuko, nikuje kwa nyumba yako unipe tu kidogo hiyo vitu niguze.
Kristo shuka.
Sasa wakati nilijua hivyo nikamwambia bibi, wewe fanya hivi, mwambie siko, nijifiche.
Jesus Christ.
Wakati alikuwa anamwambia anakuja, bahati mbaya tu nilikuwa nimepanga, niko na vijana wenzangu, nimechukua panga akuje nimumalize, lakini kufika hivi
Ah ah. Ah ah. Timothy, tulia. Usichukue sheria mkononi mwako ndugu yangu, tulia. Tulia. Tuko na sheria kwa nchi, najua ni hasira, hata mimi mwenyewe itaniuma, nitasikia uchungu moyoni mwangu, lakini nakuomba utulie, okay?
Pastor.
Yeah.
Usichukue panga ndugu yangu.
Eh, eh.
Sasa unajua Alex ni mtu ambaye ametuwekea mzigo, kama ni fungu la kumi tunatoa vitu tunanunua, amesema anafanya kazi nimnunulie shuti 5,000 na nilikuwa nimekubali mpaka nikafikia mahali kama hapo.
Haya, nipeleke pale pale ulipokuwa umejificha na umemwambia mke wako amuite.
Sasa akakuja akapigia mke wangu simu akamwambia kuja huku juu, nina mambo ambayo nataka kuongea na wewe.
Eh.
Nikamwambia sasa wewe enda, alafu mimi nataka kujificha hapa kando, akifika tu wewe nitumie police call me ama upige nduru na mimi nitaamka na wenzangu nimpige.
Okay.
Sasa ile bahati mzuri ambayo pastor ilipona ndiye anamsindikiza, akakuja na bibi yake, bahati mbaya bibi yake akamfuata ndio akapona, hakuweza kushika huyo mke wangu sasa.
Okay.
Na hiyo kitu imeniudhi mpaka niko na recording, niko na exhibit hata saa hizi, ingawaje saa hizi nimesafiri kidogo, niko huku Malaa, lakini naenda Sunday, nataka niende mpaka kanisani kwake hapo Kangemi, nataka kumwaibisha mbele ya washirika.
Umesafiri na mke wako yuko hapa Nairobi?
Mke wangu yuko hapa hapa Nairobi.
We.
Yuko salama?
Yuko salama, yeye hata amekataa haendi kwa hiyo kanisa na ako nyumbani.
Oh, amekataa mambo ya huyo mchungaji.
Oh.
Amekataa kabisa, alikataa kabisa.
Kristo shuka. Umesema uko na hiyo recording?
Niko nayo recording Alex, hata mkikuja Jumapili tukikutana mimi nitawapa hiyo recording na muweke msikize.
Anasemaje katika hiyo recording huyu mchungaji?
Hiyo recording anamwambia wachana na mimi.
Hey.
Akiachana na mimi ataenda kumpangishia nyumba.
Ndio.
Na atampenda sana, bora aguze vitu zake kwa sababu anaona ni kama mimi sifanyi kazi vizuri.
Anasema aguse vitu zake.
Aguze vitu zake ashikilie, atamnunulia mpaka suruali.
Oh, niko kwa redio jamani. Unanitia hasira.
We.
Unanitia hasira Timothy, unanitia hasira jamani.
Pastor Ben huyu.
Kwa kweli Alex, mimi nilikuwa nataka hata huyu mtu mumweke tu hadharani ajulikane wazi wazi.
Hii namba ni yake.
Hiyo namba ni yake.
Kristo shuka. Shikilia simu yako hapo usikate.
Sawa.
Shikilia simu yako usikate.
Bibi yake anaitwaje?
Kristo shuka.
Bibi yake anaitwaje?
Bibi yako anaitwa nani ndugu yangu?
Miriam.
Miriam.
Na umesema unaishi Kawangware.
Yeah. Naishi Kawangware.
Kanisa iko Kangemi.
Sasa iko Kangemi na anaishi hapo hapo Kangemi.
Ye mwenyewe anaishi Kangemi.
Eh.
Kanisa inaitwaje?
Kanisa yake jina anasemanga ni television ama huwa anabadilisha majina bado hajasimama vizuri sababu ndiye alifungua fungua hata haijakaa sana.
All right.
Yeah.
Na mke wake anaitwaje?
Mke wake jina yake ndio sijaijua vizuri.
Kristo shuka.
Yeah.
All right. Shikilia simu yako.
Yeah.
Usiondoke kwa simu.
Sawa.
Tutakuwa tunamtafuta katika muda mfupi ujao. Sawa?
Sawa sawa.
We.
Tena kwa mpigo zaidi. Wachungaji
Bibi ya wewe sanoko
wanakuwaga na moto hivi ama ni huyu peke yake? Wachungaji ni watu wapole sana.
Pasta wewe.
Wachungaji mimi najua ni watu wapole sana.
Wachungaji wewe.
Watu wapole sana, hawana hata nguvu, hawana hata uwezo wa kufanya mambo kama haya jamani.
Nani anakuambia unahitaji ukali kuchukua bibi ya mtu?
Ha? Unahitaji nini kuchukua bibi ya mtu? Mimi sijui, maana sijawahi kuchukua bibi ya mtu. Hebu niambie wewe ambaye ushawahi
Upole ukikuwa mwingi unageukanga ukali.
Upole ukiwa mwingi unageuka ukali. Okay.
Yes. Okay, si wachungaji wote.
Okay.
Lakini kuna wale Mwakideu siwezi sikawahi jaribu.
Oma sana, na hata mimi mwenyewe niko hapa studioni nasikia damu inachomeka kabisa, nachemka kabisa.
Chungeni mabibi zenu nyinyi wanaume.
Inaniuma, inanitia hasira.
Mkiwachilia mabibi zenu sisi mapasta tutawachukua.
Unaongea mbaya eh?
Ni venye mkiwaachilia ovyo ovyo.
Unaongea mbaya, si ndio?
Nyinyi muachilie tutawachukua.
Unaongea mbaya, si ndio? Timothy, shikilia simu yako ndugu yangu, namtafuta huyu mchungaji saizi.
Yes. Sawa.
Shikilia hapo hapo.
Nyinyi
Mchungaji amefungua kanisa mpya hapa, alafu anaanza kutuletea mambo.
wekeni mabibi zenu vizuri. Wekeni mabibi vizuri.
I hope hajaambiwa na mtu yoyote anaisikiliza Milele kunaendelea nini.
Muhusika mmoja wa kanisa yake ashamwambia, shampeleka na rie.
Kanisa ni mpya.
Hawaina wa
Halo?
Halo mchungaji.
Yes.
Habari ya leo?
Mzuri.
Nakupigia simu. Hata mimi pia ni mchungaji.
Yes.
Niko Kawangware. Kuna mmoja wa waumini wangu wa kitambo kidogo amejiunga na kanisa lako pale Kangemi. Sasa alikuja hapa kwangu kaniambia amerudi kwa kanisa yangu. Akasema ni kwa sababu ya changamoto alizopata kule. Basi tukaongea na tukaomba na tukakubaliana. Akasema kwa sababu wewe ni mchungaji mwenzangu, ni vizuri na ni heshima nikupigie simu ili tuweze kuongea.
Ni ukweli.
Si kwamba, na nikamwambia nyamaze, asije karibu nyumba ya Bwana.
Halo?
Nikamwambia nyamaze asije karibu nyumba ya Bwana. Kwa sababu ameniambia kwamba Pastor Ben alikuwa anamchumbia mke wake, akanichezea mpaka recording ya mazungumzo yako na yeye na jumbe zile. Nikamwambia wacha yapite, nitakuongelesha na tutakubaliana.
Yes.
Anaitwa Timothy na alikuwa na hasira, sitakudanganya. Alikuwa na hasira nyingi. Sasa sijui tutasema namna gani, lakini mimi nitakuomba kama mchungaji mwenzako kwamba kanisa ni mpya na ndio imeanza pale Kangemi. Kama unaweza utulie kwa ndoa yako. Utulie kwa ndoa yako na mke wako. Uache kuchumbia wake za waumini wako. Kwa sababu alikuwa anataka kuja kanisani kabisa Jumapili. Alikuwa anataka kuja kanisani Jumapili kukuaibisha kanisani, ambayo ingeleta picha mbaya. Sijui kama unamjua lakini Timothy.
Ninamjua na utaniruhusu nikueleze.
Ndio. Nieleze.
Huyo mtu Msichana kwanza si bibi ya Timothy.
Okay.
Unanisikiza vizuri?
Nakusikia.
Ni bibi ya kijana yao.
Okay.
Nataka unipate vizuri.
Nakupata mchungaji.
Na kitu ya kwanza nitakwambia ni trap.
Ndio. Okay.
Ni kitu imepangwa
Okay.
na ikapangika.
Okay.
Timothy mwenye anazungumza hayuko hapa,
Ndio. Okay.
ako Meru.
Okay.
Then hii kupangwa yenye hizi vitu zimepangwa ni watu nilikuwa nimeanza nao huduma.
Ndio.
Tulikuwa watu watatu.
Okay.
Tulipoanza, Mungu akanifunulia, ikawa kwamba mimi nilikuwa kwa kazi, nikasimamishwa kwa kazi na Mungu.
Ndio. Okay.
Na akaniambia ninafaa nifanye kazi yake.
Okay.
Nikajaribu kupuuza.
Okay.
Mwisho Mungu akanizungumzia lazima itafanyika.
Okay.
Nikawa na hawa watu wawili tukaongea.
Ndio.
Wao walidhania ni wao watakuwa viongozi.
Okay.
Baadaye Mungu akasema hapana, iko hivi na hivi.
Okay.
Hawa wenye anasema nachumbia bibi yao, wenyewe akasema kwamba hapana, huyu ndio pastor wetu.
Ndio. Okay.
Nikauliza Mungu kibali, ikawa ni mimi kweli.
Okay.
Tukaenda tukafungua kanisa.
Ndio.
Nilipokuwa nafungua kanisa nikaambia hao wenzangu wawili tunataka kufungua kanisa iko hivi na hivi.
Ndio.
Waliniacha.
Ndio.
Baada ya kuniacha wakaanza maneno.
Okay.
So hizi vitu zinafanyika on Sunday, mchungaji nataka kuuliza, nachumbia mtu imefika kwamba ninalala na huyu msichana.
Ndio. Okay.
Hiyo siku Mungu anaweza zungumza? Na Mungu alinizungumzia akaniambia kuna trap imepangwa, mpaka akaniambia ni wapi imepangwa. Nataka kukuambia kwa nini hizo communications ni record umezisikia hivyo.
Ndio.
Huyu msichana alikuja kwangu.
Okay.
Before kuje kwangu nijuane na hawa watu. Hawa watu ni marafiki.
Okay.
Na venye ni marafiki, kuna kijana kwa hawa marafiki wawili, kuna kijana alikuwa analala na huyu msichana.
Okay.
Venye alikuwa analala na huyu msichana, ikawa kwamba mambo imeharibika. Hiyo ni tarehe 25, 26 Disemba. Mambo imeharibika zaidi. Familia zote zikatenga hawa watu wanataka kuuana. Nikaingilia katikati. Nikatengeneza hii mambo, ikarudi kuwa sawa. Iliporudi kuwa sawa, nikawaomba. Bwana huyu msichana hakujua, huyu Timothy mwenye anakupigia simu hakujua. Niliwaambia hii kitu muiwache ibaki hivyo. Huyu msichana alikuwa na mimba ya huyu kijana mwingine. Tukakaa chini tukafikiria, tukasema hapana, hii mimba italeta shida. Nikauliza Mungu, Mungu, hii damu wewe unaonaje? Kama unapendezwa nayo, hii aibu ondoa. Hiyo mimba ikatoka. Hawa watu wakakaa.
Okay.
Walipokaa, huyu kijana mmoja mwenye alichumbia huyu msichana, ikawa ndoa yake imeharibika nini, nikang'ang'ana nikarudisha ile ndoa, lakini nikamwambia msichana bibi yake fanya ukikaa kwenu kidogo, mwezi wa 8 utarudi. Sasa huyu kijana alikuwa anaishi na rafiki wake mwingine hapo. Nikamwambia kijana na huyu msichana wanajua nini walifanya. Nikamwambia fanyeni hivi, wakati unaenda kuishi usiende kuishi karibu na hawa watu tena. Ikafika time huyu msichana huyu kijana kwenda kutafuta nyumba, anatafuta kwa ploti ile ile na nyumba ni next, unatoka kwa hii unaingia kwa hii tena, pale pale ndipo penye amerudi.
Okay.
Kwa hiyo hali ya kurudi ikawa kwamba mambo imeanza ni kama inaenda mbaya. Huyu msichana ndoa yake inaharibika. Ameenda hata kwao mpaka tumefuata na huyu kijana bwana wake. Mchungaji, ningetaka huyu msichana ningeng'ang'ana tena kwenda kumtoa huko kumleta. Then huyu msichana aliporudi, siku yenye msichana anaenda kuanza kwao, yule kijana mwenye alikuwa analala na yeye mwenye si bwanake akanipigia simu akaniambia nimeota ya kwamba katika hii plot kuna mbwa zimetoka, mbwa za kike zikifuata mbwa zinaenda kutafuta mbwa nje, mbwa ndume. Hiyo ni saa 4 usiku. Nilimwambia neno moja, hiyo ni spirit ya usherati, omba. Akasema ni sawa.
Okay.
Baadaye huyo msichana tukang'ang'ana tukamrudisha. Msichana aliporudi akaota, aliniambia kwamba aliota mara tatu akiwa analala na huyu kijana. Nikasema hii si ndoto, hii kuna michezo hapa. Nikamuuliza, wewe na akili zako ulitoa huyu mtu kwa akili zako? Akasema eh. Akaniambia Wewe ni mchungaji, sitaogopa kuambia haya.
Mm.
Kwamba huyo kijana mwenye alikuwa anamchumbia bibi yake amezaa.
Mm. Mm. Okay.
Sasa bibi yake venye amezaa, huyu kijana alimwambia ya kwamba tangu nilale na wewe sijawahi jisikia nikilala na bibi yangu.
Mm. Mm.
Bibi yangu alipanuka.
Okay.
Na venye alipanuka
Mm.
ni kama venye alienda kufanyiwa operation, venye alikatwa hakushonwa.
Mm. Mm.
Sio huanga sijisikii.
Okay.
Ai, huyu mtoto alipofika hapo
Mm.
nikamwambia, we hapa penye umefika si pazuri.
Mm. Ni kweli.
Na ni kama haujakuwa serious na ndoa.
Ni kweli.
Mchungaji, nilikuwa nimejipea 2 weeks.
Mm.
Mimi nataka kujifanya, nataka kupima huyu msichana.
Mm.
Huyu msichana ako serious na huyu mtoto ama anaribia huyu mtoto maisha yake. Sasa nikawa anafanya jokes na yeye hivyo.
Mm. Mm.
Ulisikia kwa hiyo record akisema tunaenda Ngong.
Mm.
Si ndio?
Kweli.
Ngong pastor, nikipanga kwenda Ngong naenda Kisiri, nitatangaza juu ya madhabahu kwamba naenda fasting.
Na ulitangaza kwa madhabahu?
Nilitangaza.
Okay.
Nikasema naenda fasting na nilikuwa na watu, hata sasa hivi ninazungumza niko hiyo fasting na niko na watu watatu.
Mm.
Nitafanya kitu kama hiyo.
Mm.
Naenda kufanya, niko kwa hiyo kitendo.
Mm.
Niseme tena kwa madhabahu.
Ni ngumu.
Aya, umesikia akisema nilisema twende tuombee hotel na huko ndio penye naenda kufanyia vitu zingine hizo zenye umesikia, si ndio?
Mm.
Hiyo hotel.
Mm.
Huyo msichana nilimwambia kama nimeambia watu wanne na tulienda tukaombea hiyo hoteli watu watatu.
Mm.
Kama yeye hayuko, ningekuwa na hiyo nia ningeambia hao watu twende nao.
Ngumu.
Na ilikuwa on Sunday.
Mm.
Pastor, inawezekana?
Ngumu kidogo.
Mimi nilikuwa napima huyu mtoto.
Mm.
Na ilikuwa kwamba next Sunday nimuite yeye na bwanake na komiti ya church, nimwambie Miriam, venye nakuona hauko serious, kulingana venye nimejaribu kupima akili yako hauko serious.
Mm. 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 Mm.
So kitu yenye iko fanya hivi.
Mm.
Nataka uende uambie, uite brother yako na uongeleshe huyu kijana.
Mm. Mm.
Kama uko serious maanisha na chenye unafanya. Kwa sababu unacheza huyu mtoto.
Okay. Mm.
Na ukiangalia kweli anacheza huyu mtoto.
Mm.
Baadaye nikapata ni trap, hata hii kurekodi mipango zote, vitu zote. Mungu amenipa kupima huyu na pia wao wananipima. Ni trap ilipangwa na penye ilipangiwa najua. Mchungaji, acha nikwambie.
Wanapanga kwa nini? Wanapanga kwa nini?
Wanapanga hata ilizungumzwa.
Mm. Mm.
Si mimi nimetenda makosa, wanaona nimefanya makosa mpaka nimeambiwa nimelala na huyu mtoto.
Mm.
Yenye mimi mbele ya Mungu sijafanya na sitamani na sitaki.
Okay.
Yes. Hata niliwaambia mimi sina hiyo nia.
Okay. Mchungaji.
Yes.
Niko na huyu Timothy katika chumba kingine cha pili.
Yes. Mm.
Sijui kama unataka kuongea naye.
Unaweza mpea simu mimi nimuelezee mchungaji. Mimi sina shida na sikuwa na hiyo nia baba.
Pastor Cleophas, hebu mwite Timothy tafadhali. Timothy, hebu ongea na mchungaji. Timothy.
Yes.
Hebu ongea na mchungaji.
Pastor. Pastor.
Ewe Timo.
Habari yako?
Mzuri baba.
Nashukuru sana yale ambayo unaongea.
Hata pia mimi nashukuru.
Aha.
Hiyo information yenye umepewa.
Ngoja pastor, tuone taratibu. Tuone taratibu, si ndio?
Yes.
Wewe unasema ya kwamba huyu Miriam alilala na Yusuf akapewa mimba ambayo si ya Peter.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Wewe kama pastor, hatua gani ambayo ulichukua na ulikuwa unatumia Miriam unamwambia anguke mapepo, aanze kuanguka shetani kwa madhabahu, unakemea ya kwamba ili tusijue ya kwamba wewe na yeye mko na njama ya kulala pamoja. Unaniambia ya kwamba wewe ilikuwa ni njama ambayo tumepanga. Ikikuwa njama ambayo tumepanga, mbona umesema tuhame kwa hiyo plot kutoka kwa plot nyingine ili upate advantage ya kuja kwa nyumba kwa na huyo mwanamume na huyo msichana?
Timothy, mimi sikuwa na hiyo plan tafadhali.
Ngoja pastor nikuulize. Wewe umesema ulikuwa umepanga kwenda forest funga. Umepanga kwenda forest, unapanga kwenda na wewe na mimi na mbona forest ni forest, hakuna nyumba penye iko. Mbona kama ni recording ambayo tumepanga, unamwambia utamnunulia suruali? Mbona kama ni ambayo tumepanga, unamwambia amekosa kukunywa kisu, kukunywa macho yake? Unajua nikwambia, unasema ni recording ambayo tumepanga, nataka kujua barua zako za pasta na mwenye alikuidhinisha kuwa pasta na nakuja kukukata kichwa. I'm telling you the truth.
Sasa unajua ukigombana hatutaelewana.
Nitakwambia hivyo because unaongea nonsense, you are talking nonsense.
Ukigombana hatutaelewana.
Rudishia mchungaji simu.
Nataka kuonyesha kwamba kuna sheria ambayo mimi naweza ifuata.
No, rudishia mchungaji simu.
Kama na sheria nakuja na sikiza, nakuja mpaka polisi, nakuja mpaka waandishi wa habari, nitakuja mpaka watu wa magazeti. Nataka kujua wewe ni wa aina gani na wewe ni pesa kuma watu kwa aina gani. Kama wewe ni pesa unahubiri watu, unahubiria watu, unaambia mnunulie suruali, mdomo yake iko holi. Iko holi. Iko holi. Unamwambia bibi yangu ya kwamba utamshika kitu yako, unataka kumshika. Wakati alikuja sherehe ya birthday ya mtoto wako, mbona ulimshika kwa mshika kwa kiuno yako kama haukuwa nini tayari na yeye? Mbona ulimshika kwa kiuno yako? Ulikuta mtoto wako kwa nyumba yako akaenda. Kwa nini ulimfukuza? Mtoto wako akaenda kwa na bibi yangu.
Nilifukuza nani?
Niko nakuja kukutana na wewe, nakwambia ukweli.
Ni nani nilifukuza?
I'm coming. Nakuja, ulifukuza mtoto wako kwa nyumba yake. Kwa nyumba yako, unafukuza mtoto wako, unabaki na huyu msichana. Unaanza kumshika, kumwekesha kwa kijana.
Hata Timothy, hata bibi yangu alikuwa, hata shemeji yangu alikuwa, hizo vitu zote zenye wanaongea, bibi yangu alikuwa hapo, na mimi ndiye aliosha watoto wangu, shemeji yangu alikuwa hapo.
Amisha. Baada ya hao watu, baada ya hao watu kwenda, sikiza kwanza, sikiza. Baada ya hao shemeji yako kwenda, bibi yako akawasindikiza, ukaambia huyu mke wangu ya kwamba akusaidie kuosha vyombo. Akusaidia kuosha vyombo, kusaidia kuosha vyombo, akamwambia kusaidia kuosha watoto, akaogesha watoto. Baadaye ukamwambia apike chai, kupika chai, ukaenda mahali penye anapikia chai, unaanza kumshika kiuno, kumzungusha kwa kiuno yako, kumshika.
Chai hapo mahali penye anasema hata hiyo siku tu kunywa chai, kwa hiyo birthday hakukuwa na chai.
Sikiza kwanza, sikiza. Sikiza, na ulikuwa umesimamisha tena. Unataka kuona yeye ilikuwa ni nini? Mimi nataka niulize
Kusimamisha nini?
kama hukuwa ready kwenda na yeye, mbona unampiga simu na mwambia nataka amekuwa mate? Kwa nini?
Timothy, unaona vitu zenye unazungumza?
Sioni.
Ungeacha nikueleze.
Nakuja, nakwambia ukweli saa hizi nakuja. I'm coming Sunday. Nakuja Sunday. I'm telling you the truth. Na nataka kuonyesha kwamba sisi tunajua sheria na tunajua Mungu hata kukuliko wewe.
Unaona Timothy?
Sioni, nasikia.
Ninakuomba ushuke chini kwa sababu chenye nakuelezea
Nimeshuka. Sikiza. Sunday nimekutumia watu. Nimekutumia watu.
walikuja, si tuliongea?
Nilisikia. Ngoja, nimekutumia.
Pea mchungaji simu nimalize na yeye.
Sikiza kwanza, mimi naongea na wewe gani?
Timothy, kidogo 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 kidogo, tuwe na kidogo. Mchungaji, wacha niongee naye, eh?
So mchungaji, ngoja, unaona venye nilikuwa nakuelezea?
Tutaelewana, tutaelewana. Wacha kidogo tu, wacha niongee na huyu kijana, tutaelewana. Tafadhali. Tafadhali.
Okay, ni sawa.
Tafadhali, tafadhali. Tafadhali, wacha tuongee na huyu kijana, wacha tutaelewana katika jina la Yesu.
La Yesu.
Mwenyezi Mungu unisamehe. Jamani, zimetimia mwendo wa saa 4 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Hii ni nzito zaidi ya nilivyotarajia, lakini ndio hali ilivyo.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Tuombe tu Mungu kwamba awatangulie isiharibike jamani.
Amina, amina.